Salatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi Allah salatan wa salama daimain bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lahzatin alf marra. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, ni wajibu wetu tena kurejesha shukrani kwa Mola Tabaraka wa Taala aliyetuwezesha kukutana kwa mara nyingine katika darasa zetu za kila baada dhuhuri ndani ya Masjid Imtiaz baada ya kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani na kufanya yale ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuafikia kuyafanya. Tunamwomba Mola Tabaraka wa Taala atujalie tuwe ni katika waja ambao wamekubaliwa amali zao tulizozifanya, na vile vile atupe taufiki ya kuweza kufanya mengi, na atujalie tuwe ni waja tuliokubaliwa amali zetu insha Allah. Tukiendelea na darasa zetu ambapo tunasoma katika kitabu cha Abi Shajaa cha Al-Qadhi Abi Shajaa, ama kitabu ambacho ni maarufu katika Afrika Mashariki kama Al-Ghayatu wa Taqrib. Alhamdulillah, baada ya kumaliza mlango wa tahara na kwa munasaba tunaingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukachukua mlango wa as-sawm min babi munasaba. Leo inshallah, ama baada ya Ramadhani mubasharatan, tukianza kuendelea katika darasa zetu, tutaingia moja kwa moja katika kitabu sala. Kitabu sala ni mlango ambao unazungumzia maudhui ya swala kwa ufafanuzi ama kwa uwazi zaidi, ambapo kila jambo ambalo unataka kulifanya kwanza ni lazima ulichukulie mukaddimati zake ama ulichukulie zile asbab ambazo zinakufikisha katika jambo lile ambalo unahitajia kulifanya. Na ndio kaona swala ni lazima iwe na tahara. Swala ni ibada ambayo lazima kabla ya kuifanya ujitayarishe, ufanye matayarisho ambayo yanahitajika ili swala kama ile ambayo unataka kuifanya iwe itaswihi. Ndio kaona wanazuoni wote wa fiqh kabla ya kuingia katika kitabu swala, kwanza wanatanguliza masala ya tahara. Masala ya tahara kwa milango yake yote ambayo imo inayohusiana na masala ya tahara. Kwa hiyo alhamdulillah tumezungumzia masala ya tahara, mlango wa tahara kamili ambao umeandikwa katika kitabu cha Al-Ghayat wa Taqrib. Tunamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala ajalie yale ambayo tuliyazungumza na yale ambayo tulisikiliza yawe tuliyafahamu kwa namna ambayo ndio makusudio, na vile vile iwe ni sababu ya saada yetu sisi inshallah leo duniani na kesho akhira. Innahu ala ma yashau qadir wa bil ijabati jadir. Anatuambia kitabu sala, ndani yake anazungumzia kila ambalo linafungamana na maudhui ya swala. Lakini kabla hatujaingia ndani katika kuzungumzia masala ya swala na kujua nguzo za swala na kujua sharti za swala na kujua sunna za swala, kwanza tuifahamishe swala yenyewe ni kitu gani. Kama ambavyo ni kawaida ya wanazuoni, kila kitu ambacho wanataka kutuzungumzia kwanza wanatueleza kitu chenyewe ambacho kinahitajika kuzungumziwa ni kitu gani, ili tuingie ndani ya maudhui hali ya kuwa tuko ala basira, tuko ala qaul, tuko ndani ya uwazi kwamba tunachozungumzia ni kitu fulani. Tusije tukawa tunafanya dandana ndani ya swala, tunazungumzia kwa urefu kuhusu sharti za swala, tunazungumzia kwa urefu kuhusu nguzo za swala, hali ya kuwa swala yenyewe hatujui maana yake ni nini. Kesho mtu akusimamisha barabarani akwambia wewe waswali, naam, wafanya nguzo za swala, naam, hebu nieleze swala yenyewe ni kitu gani? Au mwambie swala ni ibada, swala ni kusimama, swala ni kufanyaje, kwa namna ambayo itakuwa huelewi wewe mwenyewe maana ya swala kabla ya kuweza kumweleza mtu yoyote. Kabla hajarefusha sana, tuingie katika kueleza kalima au maana ya neno la swala, maana yake ni nini? Wanazuoni wanatuambia kwamba as-salatu lughatan ad-du'a, qila mutlaqan wa qila ad-du'a bil khair. Wanazuoni wanasema kwamba swala au neno la swala katika lugha ya Kiarabu ni dua, na vile vile wanazuoni wa lugha wenyewe wametofautiana. Kuna wale ambao As-sala katika lugha ya Kiarabu. Wa minhum man qala annahu ad-du'a bil khair, na wale ambao wamesema kwamba maana ya swala katika lugha ya Kiarabu ni dua ya khair. Fa'ala ayati hal ni kwamba as-salatu lughatan ad-du'a, ni kwamba swala katika lugha ya Kiarabu ni dua. Lakini tuingie katika maana ya ile ambayo sheria imekusudia, kwa sababu hapa tunazungumzia makusudio yetu ni sheria. Fama maana salatu shar'an, swala katika sheria wanasema wanazuoni wa fiqh kwamba as-salatu shar'an aqwalun wa af'alun muftatahatun bitakbirati ghaliban wa muftatamatun bitaslima, au as-salatu shar'an aqwalun wa af'alun muftatahatun bitakbirati wa muftatamatun bitaslimati ghaliban. Wanatueleza kwamba maana ya swala kisheria ni maneno na vitendo ambavyo vinafunguliwa na takbiratul ihram na vinafungwa na at-taslima ambayo ni assalamu alaykum. Turejelee tena, wanasema kwamba maana ya swala katika sheria ya Kiislamu ni yale maneno na vile vitendo ambavyo vinaanzwa na takbiratul ihram kusema Allahu akbar na vinamalizwa au vinaishia na at-taslima ambayo ni kusema assalamu alaykum. Kwa hiyo tuangalie ni nini maneno ambayo yamo ndani ya swala na ni vipi vitendo ambavyo vimo ndani ya swala na ni nini takbiratul ihram na ni nini assalamu alaykum ama at-taslima, maana yake inakusudiwa ni kitu gani? Aqwalu ni maneno. Je, ndani ya swala kuna maneno au ndani ya swala kuna kuzungumza au ndani ya swala kuna kutamka mpaka tukaambiwa kwamba swala ni maneno? Naam, ndani ya swala kuna kutamka, ndani ya swala kuna mazungumzo, ndani ya swala kuna kuzungumza. Ni yapi yale ambayo yamekusudiwa kama maneno ndani ya swala? Ndio wanazuoni wakatupangia au wakatugawanyia vitendo vyote ama nguzo zote za swala, wakatugawanyia katika vigawanyo tofauti tofauti. Wakatuambia ndani ya swala kuna nguzo za kivitendo, kuna nguzo za kimaneno, kuna nguzo za kimaana, kuna nguzo za kimoyo, kama ambavyo tutasherehesha inshallah. Tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie nyoyo za kuweza kufahamu inshallah. Maneno ambayo yapo ndani ya swala, ukiangalia ndani ya swala huingii kwanza kabla ya kufanya nguzo ya kimaneno ambayo ni nini? Ni at-takbira au takbiratul ihram. Pale unaposema Allahu akbar, hiyo ni nguzo ya swala ambayo ni lazima swala ipate kukamilika, ni lazima ufanye nguzo kama hiyo. Kwa hiyo hii ni katika swala, hii ni nguzo ya kimaneno, maana yake ni kutamka. Huwezi kuingia na swala ukaja tu kutoka nyumbani ukafunga mlango maa jamaa au maa alqaum, hali ya kuwa hukusema Allahu akbar. Tufahamiane kwamba hatuzungumzi masala ya nia, tunazungumza masala ya takbiratul ihram. Hakuna khilafu katika wanazuoni kwamba katika sharti za takbiratul ihram ni an yatalaffadha bihaithu yusmi'u bihi au biha nafsahu, kwa namna ambayo ala alaqali kama aliyoko karibu yako hatakusikiliza ukisema, lakini wewe mwenyewe ni lazima usikie. Hakuna mtu ambaye yuko karibu na wewe zaidi yako wewe mwenyewe. Kwa hiyo ni lazima unapotamka zile nguzo ambazo ni lazima uzitamke, ala alaqali usikie wewe mwenyewe ukisema Allahu akbar. Sio lazima utie kelele watu wote msikitini wakusikilize, kwa sababu wewe ni maamuma. Imamu ndiye ambaye anafaa kwa sauti watu wasikilize wapate kufuata. Kwa hiyo takbiratul ihram ni nguzo ya kimaneno. Vile vile nguzo nyingine ya kimaneno ni suratul Fatiha. Suratul Fatiha nayo ni nguzo ya kimaneno, maana yake ni kwamba watamka ukizungumza Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, mpaka waladdallin. Tayeb, suratul Fatiha kwa kuwa ni nguzo ya kimaneno nayo ni lazima ni itoe kwa nguvu watu wasikilize? La, sio lazima watu wasikilize, lakini lazima uitamke kwa namna ambayo wewe mwenyewe utakuwa ukisikia. Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, mpaka mwisho wa suratul Fatiha. Ukitoka katika suratul Fatiha ambayo ni nguzo ya pili ya kimaneno, tunazungumzia nguzo ambazo ni za kimaneno katika swala, kwa sababu tumeambiwa swala maana yake ni maneno na vitendo. Sasa tunapata maneno kwanza kabla ya kupata vitendo. Tumesema takbiratul ihram, alafu qiraatul Fatiha, kusoma suratul Fatiha. Nguzo ya tatu ya kimaneno ni at-tashahhud al-akhir. At-tashahhud al-akhir, kusoma at-tahiyatu ya mwisho. At-tahiyatu ya mwisho ni katika nguzo za swala ambazo ni za kimaneno. Ukisema imamu, mbona umeacha kusema at-tashahhud al-awwal, at-tahiyatu ya mwanzo? Usema la, at-tahiyatu ya mwanzo yenyewe sio fardhi. Wacha Kukaa atahiyatu ya kwanza yenyewe si fardhi, wacha kusoma atahiyatu yenyewe. Kwa hiyo atahiyatu ambayo kwamba ni ya wajibu au ya fardhi ni ile atahiyatu ya mwisho. Kama ni salatu fajri, atahiyatu ya mwisho. Kama ni salatu maghribi, atahiyatu ya mwisho. Kama ni salatu isha, atahiyatu ya mwisho. Ina maana ile atahiyatu ambayo kwamba utatoa salamu ndio atahiyatu ya mwisho. Kwa hiyo hii ni nguzo vile vile katika nguzo za swala za kimaneno. Nguzo nyingine ya kimaneno ambayo iko ndani ya swala ni as-salatu ala nabi sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallam, kumswalia mtume ndani ya tahiyatu. Utasema kwamba ukisema tahiyatu si kwamba salatu ala nabi iko ndani, ndio, lakini fahamu kwamba tahiyatu ni nguzo kando na salatu ala nabi ni nguzo nyingine kando ambayo kwamba ni nguzo ya kimaneno. Ni kumaanisha kwamba ni lazima utamke Allahumma salli ala Muhammad. Aqalluhu, uchache wa kumswalia mtume sallallahu alayhi wasallam katika tahiyatu ni kusema Allahumma salli ala Muhammad, lakini kama ilivyo katika urefu utasoma vile ambavyo kwamba umehifadhi. Nguzo nyingine ambayo ni nguzo ya kimaneno katika swala ni at-taslim. At-taslima ile ambayo kwamba tumeambiwa kwamba muftatahatun bitakbirati wa muftatamatun bitaslima, ndio kusema assalamu alaykum. Kwa hiyo assalamu alaykum vile vile ni lazima uitamke kwa namna ambayo wewe mwenyewe utasikia ukitamka, ni kusema assalamu alaykum. Hiyo ndio aqallu salamu, uchache wa salamu katika swala ni kusema assalamu alaykum. Hizo ndizo nguzo za kimaneno ambazo kwamba ziko ndani ya swala: takbiratul ihram na suratul Fatiha na atahiyatu na salatu ala nabi na assalamu alaykum. Tayeb, aqwal wa af'al, na vitendo. Vitendo ambavyo kwamba vipo ndani ya swala ni vipi? Ili tuambie kwamba swala ni maneno na vitendo. Ni vitendo gani ambavyo kwamba vipo katika swala? Vile vile katika swala wanazuoni walipotufafanulia wametuambia kuna arkan fi'liya, kuna nguzo za kivitendo, nguzo ambazo ni kufanya. Tayeb, kama nini? Ya kwanza ni alqiyamu ala alqadir, kule kusimama katika swala ni nguzo. Usiseme kwamba siku nyingine nikiamua kuswali kwa kulala nitaswali, au siku nyingine nikiamua kuswali kwa kukaa nitaswali. Naam, ziko swala ambazo kwamba unafaa kuswali kwa kukaa, lakini sio swala ya fardhi. Swala ya fardhi ni alqiyamu ala alqadir wujuban, ni kusimama kwa mwenye kuweza kusimama. Ashai, nguzo ya swala ya kivitendo ya kwanza ni kusimama, ya pili ni rukuu, ya tatu ni kufanya i'tidal, kusimama kutoka katika rukuu, ya nne ni kusujudu, ya tano ni kule kuinuka katika sujud, ile jalsa ya katikati, manake aljulusu baina sijdatain, kisha ni sijda nyingine. Hizi ni nguzo sita. Nguzo ya saba ni kukaa katika tahiyatu ya mwisho. Kule kukaa katika tahiyatu ya mwisho nayo ni nguzo ya swala ya kivitendo, manake ni nguzo ambayo wafaa kuifanya. Yaani kule kukaa ni kitendo ambacho kwamba ni cha fardhi, ni cha rukni katika nguzo za swala. Tayib, ustadh, katika atahiyatu ya kwanza mbona hukusema kusema tahiyatu ya kwanza yenyewe yote? Kule kukaa kwenyewe ni sunna katika tahiyatu ya kwanza. Hii ni kumaanisha nini? Ni kumaanisha kwamba unaweza ukaswali swala ya rakaa nne bila ya kukaa tahiyatu ya kwanza na swala yako imeswihi, isipokuwa jambo ambalo kwamba litakupata umetia hasara ya kukosa sunna. Ukiacha tahiyatu ya kwanza swala yako haina tatizo, itaswihi, isipokuwa umepoteza sunna nyingi ambazo kwamba umezipoteza kwa mpigo mmoja. Kama nini? Umepoteza kukaa kwanza, kisha umepoteza atahiyatu, kisha umepoteza as-salatu ala nabi. Hizi ni nguzo, ni sunna ambazo kwamba zipo katika tahiyatu ya kwanza. Kwa hiyo tunalozungumzia ni kukaa katika tahiyatu ya mwisho, hiyo ndio nguzo ya kivitendo ambayo ipo katika swala. Tayib, arkan qawliya, nguzo za kimaneno tumetaja. Arkan fi'liya tumetaja nguzo za kivitendo. Kuna nguzo gani zingine? Kuna arkan maanawia, kuna nguzo za kimaana ambazo kwamba katika swala zimo na ni lazima zifanywe, isipokuwa nguzo kama hizi hazionekani. Pamoja na kwamba uzioni, ni lazima ufanye nini? Uzifanye na zipite ndani ya swala ili swala yako isiwe. Ni zipi nguzo hizi? Nguzo zenyewe ni tano. Ya kwanza ni kujituliza katika rukuu. Ya pili ni kujituliza katika i'tidal. Unapoinuka kutoka katika rukuu ni lazima ujitulize, na maana kujituliza ni sukunu al-a'dha biqadri subhanallah, ni kutulia baada ya kuwa ulikuwa ukitaharaka, utulie kwa kiasi ya kuweza kusema subhanallah. Maana utulie kwa kuweza kupitisha wakati wa kuweza kusema subhanallah. Kwa hiyo ni lazima ujitulize wakati unapokuwa umeenda rukuu, ni kujituliza wakati umeenda i'tidal, kujituliza wakati umeenda sujud, kujituliza wakati umekaa kikao cha katikati ya sujud au sujud mbili, na ya tano ni uende ujitulize katika sujud ya pili, na ya mwisho ni Baina arkani swala, kuzipanga hizi nguzo za swala. Kuzipanga maana yake nini? Ni kwamba huwezi ukasema leo swala yangu nitaanza na tahiyatu. Kwanza some tahiyatu kwa sababu ndio ngumu, siipati, wacha kwanza nipitishe, alafu ndio nisimame. Nikisha kusimama baadaye naona afadhali kwanza nilete rukuu, alafu nikitoka katika rukuu ndio nisimame nisome sura al-Fatiha. Hii ni khalbata itakuwa wafanya katika swala na swala haitaweza kukamilika. Kwa hiyo kule kuzipanga zile arkani nayo ni nguzo vile vile. Hizi nguzo za swala ambazo kwamba hii namna iliyoswaliwa, kusimama kwenda rukuu, kisha kusimama kwenda sujud, vile kufanya mpangilio huu wenyewe ni nguzo katika nguzo za swala. Kwa hiyo nguzo za kimaana ambazo kwamba hazionekani katika swala ni sita. Tumanina zenyewe ni nne, kujituliza mara nne kwenye rukuu na katika i'tidal na katika sujud na katika aljulusu baina sijdatain, kisha na kujituliza katika sijda ya pili. Alafu kule kuzipanga ile taratibu kwa mpangilio huu nayo ni ya tano. Tumepata sampuli tatu ya nguzo za swala. Sampuli ya kwanza ni nguzo za kimaana za maneno, ya pili ni nguzo za kivitendo, na ya tatu ni nguzo za kimaana. Kuna nguzo moja ambayo kwamba sampuli yake haijaitaja, nayo ni arkan qalbia. Kuna nguzo za kimoyo ndani ya swala. Nguzo za kimoyo ni nini? Ni ania. Nia ni nguzo moja muhimu ambayo ndio nguzo ya kwanza katika nguzo za swala, nayo inaitwa ruknun qalbiyun, nguzo ya kimoyo, kwa sababu si ya vitendo wala si ya maneno wala si ya maana, bali ni nguzo ya moyo ambayo unaambiwa an-niyatu wa mahalluha alqalbu, ni kutia nia na mahali pa nia ni wapi? Ni moyoni. Kwa hiyo nguzo za swala wanazuoni wametugawanyia katika sampuli hizi ambazo kwamba tumezitaja: nguzo za kimaneno, nguzo za kivitendo, nguzo za kimaana, nguzo ya kimoyo ambayo kwamba ni moja ya nia. Tukishatoka hapa, kulingamana na hizi nguzo ambazo kwamba tumezitaja, itakuwa tumepata nguzo za swala zote 18 ama 17 ama 14, kama ambavyo kwamba tutaja mara kadha wa kadha. Wanazuoni wametofautiana katika nguzo za swala ni ngapi. Risalatul Jamia amesema ni 14, Safinatun Naja amesema ni 17, katika Abi Shajaa kama itakapokuja, kama sikukosea itakuwa amesema ni 18, lakini zote ambazo kwamba zimetajwa idadi si tofauti. Utofauti ni kwamba zile nguzo zote wanazuoni wote wamezitaja ni hizo hizo, nguzo hazibadiliki wala hazitofautiani, isipokuwa Imam Al-Ghazali ameongeza nguzo moja ambayo kwamba wametofautiana wanazuoni wengi hawakuitaja, amesema ni al-khushu'. Khushu' ni nguzo katika swala ya Imam Al-Ghazali ametegemea, lakini wanazuoni ambao wameelemea sana katika fiqh hawakutaja nguzo ya khushu', kwa sababu Imam Al-Ghazali ameelemea katika fiqh na katika at-tasawuf at-tazkiya, ndio akaweka khushu' katika arkanu swala, amesema nguzo za swala ni 18. Ala ayati hali, inshallah hiyo ni kijumla. Mwenyezi Mungu akitupa tawfiki na uwezo inshallah na afya, mbele huko tutataja nguzo za swala kama itakavyokuja katika kitabu, kwa sababu leo si mlango wetu kutaja nguzo za swala. Leo ni mlango wa kueleza kalima cha swala maana yake ni nini, na tumepata kwamba swala katika lugha ya Kiarabu ni dua, na swala katika sheria ya Kiislamu ambayo ndio tunakusudia ni vitendo na maneno ambavyo vinaanzwa na takbiratul ihram, kusema Allahu akbar, na kumalizwa na taslima ambayo ni kusema assalamu alaykum. Hiyo ndio ilikuwa maudhui yetu leo, ndio maana tumetaja zile aqwali ambazo zimetajwa katika taarifu na zile af'ali ambazo zimetajwa katika taarifu. Inshallah leo tutakomea hapa kwa kuwa ndio siku ya kufungua na kwa kuwa maudhui ambayo tulikuwa tunazungumzia ni munasaba kukomea hapa. Mwenyezi Mungu inshallah tuwafikishie kila la kheri. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ya man wafaqa ahla al-khair lil khair wa anhum alayhi, وفقنا اللهم للخير وعنا عليه برحمتك يا ارحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. والسلام عليكم.